Mimi naitwa Revocatus John, ni afisa mtendaji wa kata ya Tabata. Tuko hapa kwenye soko la Tabata Muslim ambao tumepokea kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa soko hili la Tabata Muslim. Soko hili mwanzoni lilikuwa ni soko ambalo wananchi walijitolea wakatengeneza vizimba, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam wameweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya kutengeneza shedi kubwa ambayo itakuwa na itanufaisha zaidi ya wafanyabiashara 600. Kwa hiyo tunategemea baada ya kukamilika kwa mradi huu, wananchi wa Tabata na maeneo yote yanayozunguka Tabata watabaki hapa kwa ajili ya kuja kuchukua mahitaji yao muhimu ya vitu vidogo vidogo ambavyo vinapatikana katika soko hili. Kwa hiyo soko hili linategemea kukamilika ndani ya miezi 3 kuanzia sasa hivi.
Kwa kipindi hiki tusiongee sana, maanake bado halijainuka. Kwa hiyo sisi tumuombe tu mkandarasi, tunataka tujue ni muda gani litakamilika, lakini tayari mkandarasi pia angetuambia kutakuwa na nini na nini, ili pia wananchi waweze kujua ni kitu gani kinaenda kutokea. Lakini mimi pamoja na viongozi wenzangu tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tunajua kuna mambo mengi anatakiwa kuyafanya, lakini pia hajatusahau jimbo la Segerea, hajatusahau kata ya Tabata.
Ujenzi wa soko hapa Tabata Muslim ni wa shedi moja, lakini ndani una partition kama saba. Unaona? Una partition kama saba. Soko hili tumeanza kujenga tarehe 26. Nimeanza kukabidhiwa saiti tarehe 26 mwezi wa 6. Unaona? Mpaka sasa hivi. Kwa sasa hivi hatua tuliofikia, tumeshamaliza msingi, tunabana nguzo, tunachomeka nguzo, maana ili soko litatumia nguzo za chuma. Unaona? Kwa hiyo ndo tumeanza kazi leo, tunamwaga zege na kuchomeka nguzo za chuma. Natumaini ndani ya siku 4 hivi zitakuwa tushamaliza zoezi ya kubana nguzo zote. Kinachofuatia tutaendelea kujaza vifusi na awamu inayofuata tutapanga jiwe na kumwaga silabu.
Unahakikishia nini wananchi ambao wanasubiria ujenzi wa soko hili? Je, tutaenda kwa wakati na litamalizika kwa wakati?
Hili soko kama tulivyopanga, tunatarajia ndani ya miezi 3 litakuwa tayari lishakamilika. Labda kuwe na changamoto zozote katika upatikanaji wa vifaa.